Makofi, makofi kupeana unga. Tupige makofi. Haya, asante, asante. So
Catholic, na watatu wanasomea makanika na wamemaliza mwaka huu inshallah, na wengine wanasomea mambo ya wiring na pia watamaliza mwaka huu. Na mwaka huu tuna wanafunzi waliomaliza form 4 na wasichana pia wao wameamua kwenda kusoma ujuzi wao. Mwingine amesema yeye ataka kompyuta na mwingine amesema yeye anakwenda kusomea mambo ya kuwapamba wasichana na yani mambo ya makeup. Tunashukuru sana, karibu sana Daudi Anguka kututembelea Lady of Mercy. Hili siku ya leo ni furaha kubwa kwetu sisi na kwa watoto wote. Huu ni mfano mzuri kwako na kwa wengine waige mfano kama huu, kuweza kutembelea nyumba kama hizi ambayo ina uhitaji mkubwa sana, uhitaji wa chakula. Umewaletea chakula, tunashukuru. Unga ngano, unga sima, watakula chapati, mahamri na ugali na donuts na hii, na wameleta unga kutoka Dola. Mungu awabariki sana watu wa Dola, na Mungu ambariki Daudi, ye ndoto yake ambayo ameifikiria ya mbeleni itafaulu kwa dua za hawa watoto.
na watu wametuleta hapa zaidi ambao tunawapatia asante kubwa ni watu wa Dola. Kwa ajili kama si watu wa Dola kuungana na sisi, kiukweli hatungeweza kufika hapa kwa hii sherehe ya Prince mamangu. Na kwa ajili waliamua, wamekuwa wakitushika mkono sana na Dola, wamekuwa na community, wakasema kama tunakuja kutembelea warembo wetu ambao wako hapa na vijana wetu, tukuje ili leo tuweze kushirikiana nao, tuweze kula hii unga wa Dola. Na mimi niko hapa kwa ajili, mimi nimezaliwa huku na hapa ni nyumbani, na watoto ambao wako hapa tunajua pia kuna ndugu zetu wengine wa vile umesema washakuwa wanasaidia wengine, na main aim ni kuja tuketi pamoja, lakini pia kesho tutakuwa na sherehe, tutakuwa tuna celebrate wale ambao wanaweza, tutawalika ndani ya Malaika Musical Festival. So ile tutafanya moja juu niko na ndugu zangu, nitaweza kualika ndugu yangu wa Dola angalau aweze sema maneno mawili matatu, alafu nitamwalika Civilizer, alafu mama sisi tuta hand over hizi vyakula baada ya PRINCE Indah akishamalizia na kuwasalimia. So karibu ndugu yangu.
Habari zenu, habari zenu. Mimi ni majina yangu ni Sharifa kutoka Kitui Flamis ama Unga wa Dola, lakini haya yote yasingefanyika kama si Civilizer. Civilizer, Mungu atamlipa mema kwa kutuunganisha katika jambo kama hili, kwa sababu giving back to community especially when it comes to orphanages huwa ni baraka kwa Mungu. Na miaka yote mimi niko hapa, lakini sijui kama kuna orphanage hapa. So somebody from very far, Kisumu County amefanya leo nimejua kuna orphanage ndani ya county ya Mombasa. So mimi nakushukuru Bwana PRINCE Indah, uje nimekuja kututumbuiza hiyo kesho, lakini naona leo umeanza tayari kuleta baraka, umetuhusisha katika kuunganisha katika hili swala zima la kupeana chakula kwa mayatima. Na mama, Mungu atakubariki na hilo tumelifurahia, na kwa hayo nashukuru sana, asante.
Makofi kwake. So nitamkaribisha ndugu yangu, na huyu si ndugu tu, yeye ndiye ameweza ku make sure tunafanya hii kazi pamoja. Tumekuwa tukitembea na yeye na ali make sure kuleta watu wa Dola hapa, na tunasema asante sana kwanza Civilizer, hiyo ni baraka kwetu sote kwa ajili ya hii event yetu ambayo tunafanya. Makofi kwa Civilizer akikaribia.
Watoto wangu we, mimi baba yenu, tumekuja na Prince ili awasalimie na awatembelee na waletee baraka na kile anataka mmoja next time akiwa mkubwa awe kama Prince, ndio? Na atakuwa msanii hapa. Na atakuwa msanii. Atakuwa msanii? Na mnamjua Prince? Mshasikia ngoma ya Prince? Nani ashasikia ile ngoma? Maya bebo, abebo, abebo. Maya bebo, abebo. Haya, mimi kwa majina naitwa Civilizer, na leo unajua sisi kama viongozi lazima tushukuru Kuwa na wale wasanii wana ile roho ya kugive back to the community. The reason why me appreciate Prince ni mtu mwingine ni one of a kind. Na mkisikia ngoma zake akianza intro yake ni one of a kind. Ni mtu anajali community. Na hii ndio umoja tunataka tuone nchi yetu, katika hii nchi yetu ya Kenya. Mtu anatoka all the way from Nairobi, ni msanii mkubwa Kenya nzima, dunia nzima, lakini amesema akikuja any county ametembelea na hii Malaika edition, Malaika Musical Festival edition, lazima give back to the community. Na nashukuru ndugu yangu Sharif, tumetembea naye. Na mkiangalia pale tuelekea kama Wakenya, haijalishi we ni Mkristo, we ni Msilamu, we ni mkabila gani, we ni mdini gani, lazima tushikane pamoja tutembee. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atakubariki ndugu yangu. Na sisi hii hafla ni ya Prince under Prince Indah Foundation. Amekuja ili awasaidie. Mpigeni Prince makofi tafadhali. Sisi tumemsindikiza na mimi nataka nikuwe tu open. Huyu ndugu yangu nilipompigia simu, alivyosikia tu ni Prince anakuja, wakawasiliana. Mimi sijui vile anasema mimi na namba ya Prince, nitampigia Prince. Na Prince pia ni mtu ashaeka hiyo connection na watu wa dola, sijui ametoa wapi. Utatuambia bro, uko wakuja Mombasa na hao wenyeji umeshawashika vizuri sana. Kwa hivyo Prince, tunakushukuru bro, welcome to Mombasa, na tunataka at least hii edition umefanya Mombasa. Ukienda mahali pengine ukifanya edition, don't stop na hii charitable thing wherever you are doing under Prince Indah Foundation. We will support you together na ndugu yangu Daudi na tuendelee, si ndio? Leo si siku ya kuongea, ni Prince aongee na watoto wake ili kesho tupate nguvu ya kufanya sherehe, na ipo siku atakuja hapa afanye show yenu, si ndio? Na wasaidie na nyinyi pia muende Nairobi, aeke competition, atakaye perform vizuri waende mbele, si ndio?
Yeah.
Na hapa mimi niko sure under Prince Indah Foundation. Unajua sisi sasa hivi tutembea kama Malaika Festival, na mimi na Daudi si ni wenyeji. Msidhani Malaika Festival na hii kwa media, msione imekuja Mombasa the life imeisha. Mimi na Daudi sisi ni pioneers, tuko ndani. Mtatuona Nairobi, mtatuona Kirinyaga na mtatuona mpaka South Africa. Kwa hivyo under Prince Indah Foundation imeanzisha hii, naomba Prince na tukiwa na ndugu yangu Daudi tutashikana at least to sponsor watoto wawili watatu wenye wana perform vizuri, ikuwe under foundation yako ili waendelee na masomo yao. Asanteni, Mwenyezi Mungu abariki. Kwa hivyo napenda tumkaribishe yetu the Don Prince Indah.
Haya, Lady of Mercy tumkaribisheni. Haya, makofi, makofi, makofi. Hai, angalia piga makofi.
Thank you, thank you so much. Thank you, thank you. Asanteni sana. Asanteni sana. Lady of Mercy, oe. Lady of Mercy, oe. Sasa mimi sina mengi, bali nashukuru kufika hapa. Marafiki wetu Daudi Anguka, Civilizer.
Ongeza sauti, Priscilla. Sema kama wewe, ongeza sauti.
Samahani, sauti yangu iko chini kidogo.
Thank you, sir.
Marafiki wetu Daudi Anguka, Civilizer pamoja na ndugu yangu kutoka Kitwifla, Sharif, ndugu yangu Sharif, samahani. Hawa ndio wamefanya tufike mahali hapa. Mimi sikuwahi jua nitafika mahali hapa. Lady of Mercy. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Chochote unachokifanya ifanye kwa makini na uweke akili yako kwa kile unachofanya. Uweke roho yako, ukifanye na roho moja. Sivyo? Hata kama ni masomo, soma kwa roho moja. Ni Mungu anapanga maisha ya haijalishi umetoka wapi. Shanielewa? Haijalishi umetoka wapi. Na huu sio mwisho wetu kuja hapa. Sisi tutakuwa tunakuja hapa na tutarudi na tutazidi kufanya mengi tukishikana kwa pamoja. Sawa. Kwa hivyo sina mengi, nataka kushukuru watu wetu wale walitusupport.
Watu wa dola wametusupport wakasema, Prince Indah, kama unaenda Lady of Mercy, at least wacha tukuongeze. Nimekuja na nguvu zaidi.
It's just a beginning.
And this is just a beginning. Umesikia kutoka kwake mwenyewe Sharif. Asanteni sana, sina mambo mengi ya kusema.
Haya haya.
Asanteni.
Makofi kwa Prince Indah, makofi kwa Prince Indah. Haya. Mama, karibia hapa mama kidogo. CSB, karibia hapa. Tuko pia na mrembo wetu ambaye anaitwa CSB. Na huyu msichana ndiye amecoordinate kila kitu. So watu ambao tunaelekea event, mkimuona CSB huyu ndo anapanga kila kitu tafadhali. Mama karibia. Mama njoo. So Sharif, ningependa kukuwa hapa Sharif. Haya Prince.
Bado yake miaka mingi utaishi wewe.
So tutabeba hii.
Saidia watoto mayatima. Roho yako ibaki hivyo hivyo.
Haya, makofi kwa ukimpatia mama, makofi makofi. Haya, asante. Tuchukue unga moja. Sharifi. Haya, makofi makofi kupeana unga. Tupige makofi. Haya, asante asante. So sisi tunataka kusema mama, tunataka kusema asante sana na Mungu awabariki. Haya, tunyamaze kidogo, tunyamaze. Tunataka kusema mama, asante sana na Mungu akubariki, na tunasema.